Bwana, inakuwaje?
Ah, salama kabisa.
Uko freshi?
Niko poa kabisa.
Mbona kama vibe iko chini hivi?
Yaani vibe liko juu.
Sasa nikutazama kama Msomali hivi.
Ni Mtanzania mwenye asili ya Kisomali.
Oh yeah. Huku wanakufahamu kwa jina gani maarufu?
Naam. Huku nafahamika kwa majina ya Hamza Gere.
Hamza Gere.
Naam.
Shabiki wa Simba kabisa.
Original.
Bwana, kesho kutwa tarehe 25 Simba wanakuja hapa.
Naam, tunawakaribisha kwa mikono yote kwa sababu Simba kwenye mkoa wetu wa Arusha na kanda kaskazini sio wageni, bali Simba wanakuja nyumbani.
Sasa msimu huu haukuwa msimu mzuri kidogo kwa Simba.
Naam.
Na afisa habari amezungumza pale kwamba wanatarajia kufanya msimu ambao utakuwa bora sana. Moja kati ya maeneo ambayo Simba kidogo ilikuwa na changamoto ni kwenye eneo la kocha. Toka ukabidhiwa timu Juma Mgunda amekuwa akifanya vizuri.
Naam. Naam.
Wewe una maoni gani kuhusiana na Juma Mgunda kwenye klabu ya Simba?
Kwanza Juma Mgunda mimi nampongeza kwa sifa moja. Ni kocha ambaye licha ya kuonyesha ubora uwanjani, lakini ni kocha ambaye anaonyesha ubora wake katika kuwaunganisha wachezaji. Tulikuwa na kocha mwenye viwango vya juu, na ni kawaida yetu sisi wana Simba kuwa na kocha wenye viwango. Wakati wenzetu wanakodisha deiwaka, sisi huwa tunawaleta madereva original wenye leseni. Sasa Benchikha alikuwa ni kocha mwenye hadhi ya juu barani Afrika, na yeye alifanya kwa namna yake. Juma Mgunda ambaye ni Guardiola mnene, na yeye kwa nafasi yake amekuja, amewatumia wachezaji ambao tunao, amewatengeneza wafanye kazi kwa ubora, na ndo maana kauli yake anakwambia kila mchezaji aliyesajiliwa na Simba anatakiwa aonyeshe ubora uwanjani.
Sasa una matumaini gani na Simba kwa msimu ambao unakuja 24 25?
Simba tunaenda kuwa hatari sana. Simba tunaenda kuwa tishio sana. Na yoyote ambaye anadhani atakutana na Simba ni bora ahame nchi kabla ya msimu huu haujafika.
Eh?
Yoyote anayedhani ya kwamba tutakutana naye ni bora ahame nchi kabla hatujakutana naye kabisa.
Eh bwana.
Yani ajiondoe kwenye ligi ya Tanzania, labda aende kwenye ligi ya Zanzibar au aende akapigane na Gor Mahia ya Kenya. Polo ya kwamba wajiandae ili kombe walilobeba walifanyie dua, watoe sadaka na washukuru, ndio kombe lao la mwisho kulibeba. Mwenye kombe lake anarudi. Unajua watu wanasema paka akisafiri au paka akiondoka panya huwa wanatawala. Sasa tuwaambie wenye mji tumerudi. Sasa sisi sio paka, sisi ni Simba. Na Simba huwa hachezewi, maana ukimchezea Simba ukiamini amelala atakufanya vibaya sana.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, poa poa.